Tarehe hiyo 7 mwezi wa 4 2024 katika kitongoji cha Katagho kilichopo kijiji cha Ngeleka, kata ya Makwale, tarafa ya Ntebela, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, watoto watano walifariki dunia wakati wakipatiwa matibabu katika zahanati ya Uhai Baptisti baada ya kuzama maji katika dimbwi lililokuwa kwenye shamba la kokoa lenye ukubwa wa eka 4. Watoto hao walifariki dunia baada ya kutumbukia kwenye dimbwi hilo, ambao kwa majina ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Rahel Christopher Mwaikale mwenye umri wa miaka 5, mwanafunzi darasa la kwanza shule ya msingi Ngeleka. Wa pili ni Carolina Anosisye Mwamkamba, huyu ni pacha Kulwa, ana umri wa miaka 6, ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Makwale. Watatu ni Catherine Anosisye Mwamkamba, huyu ndi Doto mwenye umri wa miaka 6, naye ni mwanafunzi wa shule ya msingi Makwale. Watatu ni Lightness Ephraim mwenye umri wa miaka 5, ni mwanafunzi wa chekechea katika shule ya msingi Ngeleka. Na wa mwisho ni Kalebu Atufigwenge mwenye umri wa miaka 5, naye ni mwanafunzi wa chekechea katika shule ya msingi Ngeleka. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa watoto hao walienda kuogelea kwenye dimbwi lililokuwa limejaa maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha, na ndipo walipozidiwa na maji na kuzama. Walipiga kelele kuomba msaada na wananchi walikuja kuwaokoa, lakini tayari walikuwa katika hali mbaya. Watoto hao walikimbizwa katika zahanati ya Uhai Baptisti. Hata hivyo walifariki dunia wakati wanaendelea na matibabu. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kama huyu Shigela Ngasa, yeye kwa amejenga karibu na pori hili la hifadhi ambalo lina wanyama wengi. Wananchi wajenge umbali kutoka kwenye mapori ili kuwa salama. Lakini pia kuwa wanyamapori, tuendelee kuwashauri wananchi kujenga nyumba ambazo zinaweza kuhimili wanyama wakali wanapoingia ili kuweza kuwa salama, lakini pia kuwashauri umbali wa kujenga kutoka kwenye hifadhi ya taifa au kwenye mapori ambayo yana wanyama wakali. Kwanza kabisa tunawataka wananchi kuwa na ukaribu kwenye malezi ya watoto. Lakini kipindi hichi cha mvua tunawashauri wananchi wawaelekeze au wawalinde watoto wao kutokwenda kuogelea kwenye maji yoyote yale. Leo naona mtaro wa maji wanapita, lakini kumbe tayari kutokana na maji kupita umeshatoboa, umekuwa kina kirefu. Alikuwa anaona kina kifupi. Hayo yote yanapelekea watoto kupoteza maisha na kuleta hasara kwa taifa.